Yo, we nakwambia Salasya anaitwa Peter Salasya. Anaitwa Peter Salasya, my friend, huyu jamaa amechapwa pale Nyayo. Pale Nyayo Stadium. Hey, huyu jamaa my friend, mimi amenyang'anywa mpaka simu zake zote akabaki na moja. Amini usiamini, ni mapolisi walikuja kumuokoa. Nakwambia ni kama huyu jamaa ako na internal bleeding. Sahi as we talk now, jamaa ako ICU. Salasya, kama umeangalia, umewatch breaking news za Citizen, jamaa ako ICU. We? Yani ametandikwa. Eish! Mimi hata nimeogopa kwenda mahali kuna watu. Huyu jamaa wamemung'oa mpaka nywele, imagine, wamemung'oa hey. Yaani alikuwa anashikwa vidole, wanamkunja wanamkunja. We aki Mungu tu amesaidia juu askari wamekuja haraka haraka. Ameshambuliwa na Wajaluo. Eish! We usiwahi cheza na Wajaluo ukiwa umekaa huku. We my friend, huyu jamaa ameshambuliwa na Wajaluo pale Nyayo Stadium. Wanasema anatusianga Raila. Sababu kubwa ya yeye kuchapwa ni vile Aki Salasya amechapwa. We, aki Mungu amuonekanie. Ui. Yaani amechapwa mpaka manyu nini? Inaitangwa aje, macho zilikuwa zinatoka damu, mpaka mapua ilikuwa inatoka damu na hata mdomo. Amechapwa. Hey, hebu niwasomee comments hapa tuone. Tuone watu wanasema nini. Aya, huyu anasema I will make sure napiga baba mawe akikuja Western. Ala, huyu anasema atapiga Raila mawe. Wa? Aya, baba asikanyage kwa Waluya ataona moto. Ala, ni kama Waluya pia wao wamekasirika. Aya, hii ni mbaya 100%. Salasya anaingia kwa TX hadi Karen, nyinyi mkipigwa na baridi mkielekea Kibera Maumbo. Imagine na wanamtandika hivyo. The question is, mbona Salasya ushinda online akitusi Raila? What's the benefit? Raila amekula nini yake personally tulipe? Eh? Lakini hii vita imenikumbusha ile vita ingine ilikuwa ya Morara Kebaso. Aish. Ameshambuliwa yani Peter Salasya ameshambuliwa ki Morara Kebaso. Aish, jamaa ameonyeshwa vita. Eh. Huyu mwingine anasema Raila asitembee Kakamega, hiyo siku atatairiwa hiyo. Ala, na kwani mbona watu wote wanatusi Raila hapa? Kuna nini? Aki Wajaluo wanakuanga na ujinga. Mumepiga mtu wetu Wajaluo, hatutaki kila mtu ai. Sasa wale wanasema eti Raila asikanyage Western, you think baba ni match ya Salasya? Na by the way Salasya ni mkabila. Imagine sijawahi jua ni kabila gani. Gai. Alafu huyu mwingine anasema huyo mnaita baba nisimuone Kakamega. Aya, baba asikanyage kwa Waluya, Wajaluo umbwa nyinyi takataka. Ala, leo Mluya amepigwa na Mjaluo na ni mashemeji. Never joke with baba. Ala, mbona mnasema ni sisi Wajaluo? Nani anaweza toa hiyo evidence ya kutosha? Unacheza na baba utakufa wewe. Ala, we I'm not happy na hawa watu watahiri ndo wakuwe na akili. Aha. Hizi ng'ombe za baba zimebebwa akili kama wajinga. Baba fua. Tunataka Natembeya akuje Nairobi tumsalimie. Mtakuja Western na huyo mzee tutawaonyesha. Ala. Baba has fought for this country since long ago. Achana na yeye. Wajaluo wajinga Western mtakiona pia. I'm a Luo and I didn't expect Luo to beat a Luhya. Just because Raila is working with Ruto is enough for this to happen. I know him. Angekuja na Natembeya wanyoroshwe wote. Ala. Na Salasya akiulizwa anasema aje? Alijipata akitusi Raila at the wrong place and time. Anasema heshima si utumwa, ndio amejua meaning leo. Anasema atakuwa na respect kimemramba.
Shida ya kutotairi ina affect hadi akili. Amenyoroshwa kwa kutusi baba. Hivi ndio Wajaluo wamemfanyia Mluya kweli. Nimeamini baba hubeba Waluya kaa watoto. Amepokea salamu, mdomo yake ya bangi imechapua. Wajaluo wanakuanga na ujinga, msikanyage kwetu Uluyani, mtatii. Raila arudi nyumbani amezeeka. Niliwacha kupenda Raila. Wenye wote mumeguza Salasya mlambwe na umbwa. Yaani mulimuachia simu. Manze, we deserve the bad leadership. Mtu anapiga Salasya anakaa slums. Huh? Hizi lips ndo alifix recently. Good job. Hakupata rungu kichwa. Mbona ukuje na jensi yetu ya FC Leopard na ako kwa jensi ya Kenya? Ni kiki ako nazo tu. Amenyongwa na ngozi. If you defended or justified what happened to Honorable Raila Odinga at Gusii Stadium, then you have no moral ground to complain when Peter Salasya is subjected to similar treatment at Nyayo Stadium. Tukipata Jaluo, Sasa Mjaluo na Muluya wamoja, mbona mwapigana? Watu wakisema watairiwa wanakuwa wakali aje? Kwani wanaogopa? Ajapigwa na watu, amepigwa na watu. Ai, mbona wapige mheshimiwa hivi? Wasikuje Western. Vitu zingine wakubwa acheni kwenda huko. Ala, kwani hawana bodyguard? Wajaluo lazima tutawatairisha bila huruma, wajinga nyinyi. People should start minding their business. Hii mambo ya ati Mluya mcost Mjaluo ndio inatusumbua. Wajaluo mtatengwa na Waluya sasa mkianza hivi. Beta Kikuyus hawakuangi na hii ujinga. Salasya amekosa wapi jamani? Huyu mlimpea kiti akaenda kujiendeleza maisha yake. Wajaluo, Kwani Waluya hawakuwa uwanjani wamsaidie? Wenye walimchapa Salasya maumbwa nyinyi. Tumesema Raila akija Western asalimiwe. All is because he is against Ruto so bad. That was not fair. Wajaluo hawataki kuambiwa ukweli. Mbona hiyo tenje amjachukua? Hii kabila ya ukimwi ni jinga sana. Baba yenu asikanyange kwa Waluya, mumefanya makosa. Jifunze kuchunga mdomo. Salasya amesalimiwa kidogo. Huyu alipigwa na watu wa Gabon. Ukikuja Nairobi wacha bangi Western. Wacha akule kiburi yake. Sawa mtetezi wenu sawa. Mnavamia mtu mmoja, watu 10 angekuja mmoja mmoja angetairiwa na MP. Nimegoja huyo mzee huku Western. Na Salasya mwenyewe anasema nini? Chapeni huyo mjinga, he must be a man, apunguze mdomo. Nilisikia ni Wajaluo wa Nimekuja kwa upole kama unataka. Sasa ni juu ya Raila hata ananga msimamo, bora ashibe ndiye anafanya mpigane a real leader. Wangetwaga. I'm not happy with this. This country is for all of us. A time is coming when God will say enough is enough. Please, Luhya community, please think twice. Epukeni na Ruto na hiyo ng'ombe ya mzee ibaki Wajaluo. Wewe mnachapa kijana yetu pia nyinyi mtakaa Western mtaona kenye mjawai ona. A very nice MP working for his people. Mdomo mingi itakuharibia. Just go work to your people. Story ya kuporomokwa acha. Wewe ni shujaa mwenye Mungu mbele, bangi zilishuka. Waluya hukuwa wazuri kwa Wajaluo wakati wanatumika vibaya. Waungwana jikomboeni. Mnajua ako na pistol. Kweli he had options ya kuangusha mtu but he chose peace, so muache mdomo. Ala, kwa hivyo anakuanga na gun. Where Msijaribu kukanyaga Mumias nyinyi. Anahitaji kura zao, hapo ndio atajua. Sasa hapa naona fight will start between these two community. We shall revisit.
Salasya ndio nini? And it's also a good advert for Betika. Well, so guys, what do you think about it? Well, lakini mimi siwezi chapa mtu ati juu ya president, ati juu ya MP. Yeah, not me, not me. So guys, Salasya amechapwa kwa sababu anaongeanga vibaya kuhusu, yani anaambianga watu ukweli kuhusu Raila. Yeah, that is why amesalimiwa kidogo, but tumuombee tu guys, please. Twende uende.